Kifo cha Malkia, si ndio?
Zinduna.
Eti chifu wa kijiji cha Mbwidu. He, nenda kamwambie nimekuja kulipa kisasi. Kibuyu, acha kunichezea wewe, unazimia. Nyanyuka haraka haraka.
Lakini mbona kila dakika mnanifatafata mimi? Kila sekunde mnanifatafata mimi? Kwani hamna kuwafuata wengine kijijini hapa? Ah, msinichanganye. Alafu wewe ulikufa muda mrefu. Mbona kila dakika unanitokea tokea unafuka fuka? Wewe kwa Yesu wewe.
Ili alikuhusu.
Jamani, mimi yani sukari tayari, mimi sukari tayari. Kijiji kinanipa sukari hichi. Kijiji cha Mbwidu kinaniua mimi. Ah, bora chifu mtarajiwa nikukuta.
Ndio, kuna nini tena?
Yaani chifu mtarajiwa, kiukweli hichi kiti mlichonipa kwa kweli naona hakinifai.
Kwa nini?
Yaani kwa kweli nakoelekea, kwa sababu nitashindwa. Mmenipa kweli, nimekaimu hiki kiti, lakini kwa kweli hapana. Nashindwa.
Tatizo nini Kibuyu?
Yaani nadhani unatambua fika na unakumbuka fika yule marehemu.
Sawa.
Huyu mtoto wa Malkia alikufa.
Ndio.
Sasa hivi anaonekana live. Yaani kwa macho yangu mawili nimemuona live, kwa macho yangu mawili namuona.
Unasema kweli?
Na tena ubaya wenyewe ameshafanya mauaji ya watu, alafu kwa kiburi anasema mmeshachelewa. Poleni sana, mmeshachelewa. Mimi nishaanza kazi yangu.
Hayo unayosema Kibuyu ya kweli?
Yaani kwa kweli nachanganyikiwa sana. Na kibaya zaidi alichoniambia, kuna agizo kanipa mpaka nashindwa nianzie wapi, nitakwambia nini chifu? Nitaanzia wapi kwa heshima ulionayo kijijini hapa?
Kibuyu unanichanganya. Hebu funguka.
Kibuyu, nenda kumwambia chifu afai, na akiwa mbishi nitammaliza.
Ni bora umemuona sasa, umesikia mwenyewe. Ndio maana nakwambia chifu, haya mambo yapo hapa kijijini, kashaonekana, anamuona mtoto mwenyewe huyu hapa. Zinduna tunamuona sasa, lakini chifu.
Kibuyu, matatizo yako ya siku zile yamerudi tena?
Chifu, hakuna cha matatizo kurudi, nakwambia hivi. Au huyu hapa anaonekana, huyu hapa chifu, angalia vizuri.
Mimi hapa katika uwanja wangu na kuona wewe tuliyepo hapa. Nani mwingine yupo hapa? Na sisikii sauti ya mtu yoyote.
Chifu. Chifu. Chifu.
Hebu tulia. Hebu tulia. Hebu tulia kwanza.
Alikuwa hapa, nimemuona kwa macho yangu.
Tulia, tulia. Sawa, tulia kwanza. Hebu tulia. Yaani matatizo yamerudi?
Chifu alikuja hapa, nimemwona kwa macho yangu mawili. Alikuwa hapa. Alikuwa hapa Zinduna, nimemwona tena amekuja mpaka hapa na anasema kwamba, Anasema kwamba mwambie chifu hafai, na akiwa mbishi nitamaliza, akiwa kanaringa chifu, hebu acha kunitania bwana chifu.
Anasemaje? Sasa nisikilize. Nisikilize. Nimeshasema kesho kutakuwa na kikao. Na katika kikao kile haya yote tutayamaliza. Tutayajadili na tutayamaliza. Usiwe na wasiwasi.
Sawa basi bwana, mimi
usiwe na wasiwasi.
Kimondo.
Kisura.
Mambo mpenzi wangu.
Poa, vipi?
Safi, kwema.
Safi, sema unaniuzi sana sasa hivi kila nikikuita utokei.
Kwa nini mpenzi wangu?
Hautokei, tumekuwa na mambo mengi.
Hapana mpenzi wangu, sio siku hizi nimebana sana pale nyumbani. Alafu pia nalazimishwa kuolewa na chifu na simtaki.
Kwa sasa umechukua uamuzi gani? Umekubali?
Ndio maana nimekuja hapa kwako. Nahitaji msaada wako kama vipi uweze kunitosha hapa kijijini, twende tukaishi mbali mimi na wewe tu.
Umeongea kirahisi sana hilo swala, lakini utajitahidi kufanya ninavyoweza. Tuachane na hayo bana. Unajua nina hamu na wewe kidogo. Ni muda unajua.
Nimeukumbuka pia mpenzi wangu.
Ndio tunafanyaje?
Twende basi tutafute hata sehemu twende tukafanya mambo yetu.
Vipi hapo nyuma, maana watu sasa hivi hawapiti unajua.
Kwa nini tusiende pale? Naona pako poa.
Sawa, tuondoke.
Kimondo, umesahau kifo cha Malkia, si ndio?
Zinduna.
We mfu uliyepotea katika ulimwengu huu, umefuata nini? Nakuuliza, umefuata nini?
Nimekuja kulipa kisasi.
Napenda kuwatangazia kwamba kesho kutakuwa na uchaguzi wa kumchagua chifu, chifu anayependa amani, chifu anayependa maendeleo, chifu anayependa wananchi wake, chifu ambaye nsamu, chifu ambaye mwenye kutabasamu muda wote. Atayesikia tangazo hili amjulishe na mwenzie. La mgambo, la mgambo, likilia kuna jambo. Wananchi wa Mwidu, napenda kuwatangazia kwamba kesho kutakuwa na uchaguzi wa kumchagua chifu mpya, chifu anayependa maendeleo, chifu anayependa uchapakazi, chifu anayependa wananchi wake. Eh bwana, atayesikia tangazo hili amjulishe na mwenzie. La mgambo, la mgambo! Jamani, jua kali. La mgambo, la mgambo! Likilia kuna jambo. Wananchi wa kijiji cha Mwidu, tunapenda kuwatangazia kwamba kesho kutakuwa na uchaguzi wa kumchagua chifu mpya, chifu anayependa maendeleo, chifu anayependa watu wake, chifu anayependa kila kitu katika mji huu. Najua kabisa kwamba tuna ukame mwingi, hatupati mavuno, hatupati kila kitu amani, na imani kwamba tukimchagua chifu huyu tutakuwa na usawa wa kila aina. Atasikia tangazo hili amjulishe na mwenzie. La mgambo, la mgambo! La mgambo, la mgambo! Mgambo, la mgambo!
Malikia,
Acha kuwapotosha wananchi.
Eh?
Na uambie wa mkutano wanataka kuitisha wasiitishe. Maana yule chifu anataka kumchagua hafai. Na ukiendelea kuwapotosha wananchi nitakupoteza.
Kibuyu! Kibuyu!
Nani?
Ah, njoo bwana.
Ah. Chifu mtarajiwa.
Bwana mama yake sasa.
Ai, mama yake amefanya nini? Mbona anashindwa kukuelewa sasa? Amefanya nini?
Nakwambia mama yake. Mama yake Zinduna nimemkuta nyumbani kwangu. Tunafanyaje sasa Kibuyu?
Marehemu?
Nakwambia nimemkuta. Ametoweka ghafla. Usicheke, hili ni jambo la hatari sana. Hii ni hatari.
Ulikuwa unaniambia mimi nimechanganyikiwa. Umejionea mwenyewe sasa. Na ndio nikakwambia chifu, huyu mtu yupo, hawa watu wapo, amerudi.
Tutafanyaje sasa? Kibuyu, wewe ndio mwokozi wangu. Ndio nakutegemea.
Chifu mtarajiwa. Sema kwamba chifu, ili kazi niachie mimi. Nitoke hapa muda sio mrefu niende katika mzimu. Nikaombe. Nikishamaliza kuomba, hawa watu warudishwe kuzimu, wafe tuwazike vizuri.
Hii ni hatari, vinginevyo mimi nitaangamia, unajua Kibuyu. Nenda haraka haraka, nenda haraka.
Basi mimi naenda kufunga mlango.
Nenda Sawa, nenda kafanya haraka haraka.
Wewe huko umetoka wapi?
Afadhali nimekuona dada.
Aya, umetoka wapi huko?
Kwanza nisamee dada yangu. Nilichokutana nacho huko, kwanza umepaswa uniulize unatoka wapi?
Umekutana na nini?
Dada, nimemwona Sinduna kwa macho yangu. Yaani anatisha balaa.
Na ndo maana nikakwambia usitoke ndani. Isitoshe ni mke wa mtu. Ni nini kimekufanya utoke ndani?
Basi nisamee dada yangu.
Hem, twende nyumbani.
Kwani nipumzike, lakini roho iko juu juu. Hilo litatokea lipi tena?
Chifu.
Bwana atakuja kuuana ndugu yangu.
Chifu, nimemuona.
Nani?
Nimemuona mwenyewe kwa macho yangu, nimemuona. Nimemuona. Nimemuona.
Nani? Nani?
Chifu, nimemuona mwenyewe kwa macho yangu, amenitokea. Amesema kwamba hichi kikao tunachokifanya sio rasmi, tukiache, maana huyo chifu tunataka kumshuti sio chifu rasmi.
Maneno lakini sasa mbona nani inakuelekea hii nafasi inanishinda, nimechoka. Ninashindwa hii nafasi jamani.
Chifu, nikwambie kabisa, hichi kikao tunachokifanya sio rasmi. Tukuailishe baba, tukiailishe.
Kwa kweli hii nafasi jamani, hii nafasi mbona sasa nakwenda kuniua? Mimi niko naanza kupata pressure na sukari mimi jamani. Ah!
Chief.
Hakuna nini tena na wewe?
Huu mguu ulikuwa ni wa kwako. Hivi chifu, mpaka sasa hivi umechukua hatua gani kuhusu Zinduna? Maana amekuwa kitishio hapa kijijini. Na hivi ninavyoongea tayari Kisura ameshamuona. Sasa sijui tunafanyaje.
Hebu acheni kunichanganya jamani. Haya mambo mengine muende mkamwambie chifu mtarajiwa. Sawa? Mimi sio kila kitu mnaniletea mimi, kila kitu mnaniletea mimi. Nimechoka jamani. Haya, na wewe umemtoa wapi? Na unajua kabisa hataki kutoka ni mwali pale.
Mimi mwenyewe amenitoroka nyumbani. Hapa nimetoka kumtafuta, ndo nakutana naye njiani, ananiambia hizo habari, mimi nilikuwa sijui.
Haya, huyo Zinduna umemuona wapi?
Nimemuona kule. Kule nimemuona kabisa kwa macho yangu hivi.
Kwa kweli mnanichanganya sana, mnanichanganya tena nachanganyikiwa sana. Haya, hebu sikia. Mpeleke haraka sana huyu mwali akakae ndani. Maana yake unajua kabisa chifu alipokuwa mkorofi. Umenielewa?
Sawa chifu, mimi nimekuelewa, haina shida. Ila zingatia hilo. Maana ameshakuwa ni tishio hapa kijijini jamani.
Fanyeni hivyo. Na wewe upate kutoka ndani tena. Umenielewa vizuri?
Basi sawa chifu.
Msinichanganye jamani.